Habari mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam wametakiwa kuwaunga mkono wananchi wanaoonyesha moyo na jitihada za kujitolea kufanya usafi kwenye mazingira yao kwa kuwapatia magari ya kuzoa taka ili kuondokana na athari zinazoletwa na mazingira machafu. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mbunge wa Temeke Mheshimiwa Abbas Mtemvu wakati alipoungana na wakazi wa mtaa wa Mbuyuni kata ya Azimio kufanya usafi wa maeneo mbalimbali ikiwemo ya kuzibua mitaro.
Swala la usafi ni la kila mwananchi anaishi pale. Lakini lingine pia ni kuwakumbusha wenzetu wa halmashauri na Bi Afya leo mmemwona yuko hapa kwamba yale majukumu yao ya msingi ya kila siku basi wayasimamie vizuri, na ndio maana tuko leo mtaa Mbuyuni hapa tunafanya usafi kwa pamoja.
Changamoto kubwa ambayo inatufuata vifaa vya kutolea takataka ambazo tunazitoa kwenye mifereji ili kuweka kwenye magari ya manispaa hatuyaoni mpaka hivi sasa, kama unavyoona mwenyewe mtangazaji. Kwa maana hii ndio changamoto kubwa inatukabili kwamba hata tukiweza kuzitoa taka katika mitaa yote saba, mitaa sita mtaa Mbuyuni, tunashindwa kuzipeleka katika eneo husika kutokana na vifaa hakuna manispaa.
Hapo nyuma ilikuwa ni maradhi ya magonjwa ya mlipuko, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, baada ya miaka 2 magonjwa ya mlipuko hamna tena katika mtaa wetu wa Mbuyuni.
Wito wangu kwa jamii, napenda vijana wote tuwe na nguvu kama ya kushirikiana inga hii kazi ya kujitolea katika mazingira ya mtaa wetu.
Wakati huo huo, baadhi ya wakazi wa mtaa wa Mbuyuni kata ya Azimio wako hatarini kuugua magonjwa mbalimbali ya kuambukiza kutokana na hali ya kukosekana kwa suluhu ya kuliondoa dampo lililopo katikati ya makazi katika mtaa huo, ambapo wanahitaji vifaa vya kisasa ili kuliondoa. Wakiongea na Kurasa, wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa tabia mbalimbali za wananchi za kuendelea kutupa taka katika dampo hilo linaendelea kukua, lakini likiondolewa wataungana kudhibiti vitendo hivyo kwa wachache wanaofanya kitendo hicho.
Nzi wengi, uchafu, harufu mbaya. Kwa kweli binafsi nakuta mimi sipendi. Yaani mi wito tu ni narudia tena kusema wito, yani serikali za mitaa, labda kwa watendaji wa serikali za mitaa waliangalie hili.
Wote hapa hawaridhiani na hili jalala, lakini uwezekano hakuna. Zinatoka hadi tushirikiane tutoe hili jalala, tushirikiane tutoe hili jalala, mpaka baadhi ya vijana ambao wanacheza hapa wanatoa, yani kwa nguvu zao wanadiriki kulipunguza ili kulipandisha juu. Kwa kweli tunaiomba manispaa kushirikiana na diwani wetu na sisi wakazi tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kuliondoa hili jalala.
Hata hivyo, Kurasa ilizungumza na afisa afya wa kata ya Azimio Bi Tusaja Mwainino ambaye aliahidi kero hiyo kuwa katika hatua za mwisho za kuondolewa mapema iwezekanavyo mara baada ya kuliripoti katika mamlaka husika.
Hili dampo tayari nishalitolea taarifa, nishamuona anayehusika, afisa afya wa usafishaji, na pia liko kimaandishi. Kwa hiyo wanachongojea hapa, kwa sababu walishakuja wakaangalia, wakaona kwamba kuzoa kwa mikono haitawezekana, ni kijiko ndo kinatakiwa kuzoa hapa. Kwa hiyo jana tulikuwa na kijiko pale Temeke mwisho kilikuwa kinazoa, kwa hiyo ilishindikana. Kwa hiyo nadhani awamu hii inayokuja sasa hivi ndio ataanzia kuja kuzoa huko.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wasanii wa kazi za uchoraji nchini Tanzania wametakiwa kubadili mtazamo juu ya kazi wanazozifanya za kufikiri kuchora picha za tamaduni ndiyo aina pekee ya kuonyesha uchoraji bora na wenye maslahi, na badala yake wabadilishe mtazamo wa wananchi juu ya sanaa hiyo. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mtaalamu wa fani ya uchoraji kutoka Jamhuri ya Czech Bi Vendi Mark wakati alipokuwa akionyesha kazi zake mbalimbali za sanaa hiyo.
We will also motivate the artists doing something else for local people, not only for tourists. This is one of our purpose, yeah.
Hata hivyo, Bi Vendi amesema yeye kama mtaalamu wa sanaa ya uchoraji yuko tayari kushirikiana na wasanii wa Tanzania kuleta kitu cha tofauti katika sanaa hiyo, na hivyo sanaa hiyo kuongeza maslahi zaidi kwa wasanii na wachoraji nchini na pia kuwavutia watu wengi kujihusisha na sanaa hiyo.
We are also interested to cooperate with artists. We would like to focus on young artists, talented artists who are interested in some new styles, modern views. So yes, they are most welcome to come and discuss with us and see what we can do.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.